Ni swala na jambo la kawaida sana watu kukubaliana wakiwa wanafanya jambo moja, wanafanya kitu kimoja, lakini mtu anakuwa shabiki wa mwenzake ingawaje wote wanafanya kitu hiko hiko. The same kwenye music unakuta mtu ni msanii lakini ni shabiki wa msanii mwenzake wa muziki, na anaweka wazi kwamba yeye ni shabiki wa msanii fulani ingawaje naye mwenyewe anafanya music. The same tu nyota wa muziki ambaye asili yake ni kutoka Senegal, lakini alifahamika zaidi nchini Marekani na kutoa ngoma nyingi sana na akatamba na vibao kama Loli na vingine vingi. Akon ameweka wazi kwamba yeye anamkubali sana Burna Boy Grammy, msanii all the way kutokea pande za Nigeria. Akifanya mahojiano kwenye kipindi cha Sway Sun Universe, amemtaja Burna Boy Grammy kama msanii ambaye anamkubali sana. Namnukuu kama alivyosema, "Burna Boy is the best. WIZKID is just a superstar. DAVIDO is the hardest working artist because he was the underdog. MR EAZY is intelligent. He is more of the businessman to the man artist." Akimaanisha Burna Boy ni mnyama, WIZKID ni superstar tu. DAVIDO ndiye msanii anayefanya kazi kwa bidii zaidi kwa sababu alikuwa chini ya kiwango. MR EAZY ana akili, ni mfanyabiashara zaidi kwangu kuliko msanii. Yani anasema kwamba MR EAZY kwake anamwona ni mfanyabiashara zaidi kuliko msanii. So hili swala linaweka dhahiri kwamba kwa upande wa music Akon anamkubali Burna Boy Grammy all the way kutoka Nigeria. We mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, kwa hiki ambacho kakizungumza Akon Burna Boy Grammy kwamba ndiye msanii ambaye anamkubali, una kipi ambacho unaweza ukakizungumza hapo? Tuandikie kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Jazz.